Fungu la kumi anatoa, zaka anatoa, sadaka anatoa, maombi anafanya, lakini anakakamba kaliko mfunga ambako kikagusa hako anarudi na nyuma, anaacha na kanisa, anarudi nyuma, anaacha na nini? Na kanisa, anaacha wokovu. Ukikorogochoa tu kwenye hilo eneo, anakwambia sasa, huku ulikofika umefika mbali, fanya yote huku siguse, lakini hapa chochote kile kitaguswa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema jikung'ute mavumbi, uondoke, uketi e Yerusalemu, uketi e Yerusalemu. Yerusalemu wa sasa ni wewe na mimi. Toka kwenye mzimu, toka kwenye kuagua, toka kwenye kutambika, toka kwenye anasa zile mbalimbali unazozijua wewe, toka huko. Sasa mwambie sasa, imetosha, imetosha. Leo ni siku ya kufanya agano na kutoka kwenye vifungo vyao na kutoka kwenye kamba zao. Ni siku ya kukata kamba zao na kuzitupa mbali nawe. Zile kamba za magonjwa ni siku ya kuzitupa mbali nawe. Vile vifungo vya kufunga usipate mtoto ni siku ya kumwambia Mungu, leo na vikata vile vifungo na kata zile kamba ambazo zimeniziwia nisitunge mimba. Bwana Yesu nakusihi, leo nazikata kwa jina la Yesu. Haijalishi mganga alikwambia chukua hako kaweke chini ya mto, kakatoe katupe chooni, kakatoe kakachimbie shimo, kwamba leo kuanzia sasa na vikata na vitoa vifungo vyote. Ninasema na mtu anayesikia, anasema Kiswahili. Bahati mbaya mimi sijui Kiingereza. Ningekuwa nachanganya na Kiingereza, ukitaka nichanganye Kiingereza nitachanganya Kiha. Bwana Yesu apewe sifa. Mkisema sijui lugha, nitaongezea lugha ambayo najua wengi hamtoisikia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nazungumza Kiswahili ambacho Watanzania wote na wote tuliokaa mahali hapa wote tunasikia na wote tunaelewa. Na bahati mbaya sina misamiati ya kusema kwamba huu msamiati nimeshindwa kuutatua au kuufahamu. Hapana, nazungumza Kiswahili ambacho nakisikia. Hata kama lafudhi yangu itakuwa iko tofauti na jinsi unavyoelewa wewe, lakini neno linalotoka ndani ya kinywa changu unalielewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba uyafanyie kazi. Wewe ndio binti Yerusalemu. Wewe ndio mtu wa Yerusalemu wa sasa. Wewe ndio unatakiwa kuitangazia dunia kwamba yupo Mungu anayesikia maombi kwa kila anayefanyaje, anayemuomba. Yupo Mungu anayeponya. Yupo Mungu anayefungua. Inawezekana, unasema haiwezekani. Inawezekana kwa jina la Yesu. Inawezekana. Hakuna kisichowezekana. Hakuna. Mimi kuna somo moja huwa nalipenda. Anasema hata